Usigale, oh mama mwanangu usigale, naozela kwa. Wewe je? Wewe wakusmart?
Naam.
Wewe usikii kiziwi au?
Najua jua hili mimi nataka nikapumzike huku.
Kwa hiyo wewe usikii mtu akiwa anakuita.
Nimekusikia.
Ila ukasema dharau. Huyu mzee hana mbele wala nyuma.
Dharau.
Yupo yupo mpagazi.
Hamna bwana faza, jua, yani jua hili kuna muda yani uko njiani kwenyewe sisalimiani na mtu.
Ah, kwa kama njiani usalimiani na mtu basi hata nyumbani napo salimiani na watu.
Nyumbani hapa ndo sijasikia. Yaani nyumbani hapa kweli sijasikia. Kwa pita hivi yani nini ninyooke moja kwa moja.
Na wala hujaona mtu. Mimi nimefanana na ukuta huu.
Yo.
Haya, na ufagio nao umefanana na nini?
Ah. Hapo mimi utanimaanisha vibaya.
Jue, labda nikwambie kitu kimoja. Maisha hayapo hivyo. Maisha ni kujifunza.
Ndio.
Maisha ni ustaarabu.
Ndio.
Na unapokuwa mstaarabu utapendwa na watu.
Kabisa.
Kuna muda watu wanaweza wakakunyima chakula wasikunyime maneno. Lakini unapokuwa mtu wa kujishaua, unapokuwa mtu ambaye huonyeshi chochote kwa watu, unapotoka.
Sasa hapo unataka kumaanisha unanipa usia mimi au wewe unalizungumza hilo jambo lipo? Kwa sababu mimi ujue naishi fair. Mimi niko fair, sema ilijua tu ndo linanitia hasira kiasi kwamba njiani kwenye mtu akinisalimia simuoni simsikii.
Aha, kwa hiyo wewe upo fair, ila jua linakufanya usiwe fair.
Ila mimi naishi fair. Mimi niko fair. Mchana ni mchana hasira nyingi.
Kwa hiyo kuna wewe una change kutokana na weather.
Kutokana na mazingira fulani.
Ah, kwa hiyo mazingira yako yanakuonyesha dhahiri shairi kwamba wewe ni mbabai. Wewe ni mtu ambaye jua likiwa kali hueleweki, utabiriki. Lakini panapokuwa na mvua, hali ya hewa ikitulia, wewe ndo mtu unaeleweka. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye tunatakiwa tuzungumze na wewe kipindi cha baridi na mvua.
Hamna sasa hata kama kwenye jua tunaongea nini mzee wangu? Wewe fikiria mtu mnasimamisha na jua.
Aha. Swala dogo, umeniona hujaniona?
Ah. Mimi nisamee tu, mimi sijakuona bwana.
No, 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 no. Samahani ipo kwa ajili ya unyonge. Samahani ipo kwa ajili ya kuharibu. Samahani haipo kwa ajili ya kutengeneza. Mimi nimekuona hapa na kuita kabisa J, kimya, J, kimya, nikakuita Wakusmata, unaitikia kule, ina maana umenidharau,
Ah, mimi siwezi nikakudharau.
ila umeonyesha kwamba wewe kibri.
Sasa hebu angalia wewe jua linatoka wapi? Linapiga hivi na mimi nakuja hivi. Kwa hiyo linapiga machoni.
Achana na swala la jua hapo, umekuja na wageni. Katika wageni ukawasindikiza, kuna mgeni akabaki.
Ndio.
Nani umemwelekeza?
Yaani kumwelekeza kama mgeni kabaki.
Wewe unaishi mwenyewe hapa?
Ah, naishi na watu.
Haya, watu gani? Kuna mtu gani umemwelekeza hapa? Kuna mtu gani umemwelekeza kwamba jamani na mgeni nani? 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 Nani?
Hiyo sijamuelekeza mtu lakini
Unaona? Unaona? Haya, likitokea la kutokea, nani anashtakiwa? Nani wa kwanza kuhojiwa?
sasa yupo ndani kwangu.
Sio kwako, chumba chako kwangu mimi hapa. Wewe ni chumba tu unamiliki, nyumba ya kwangu mimi. Mbona tunashindwa kuelewana jamani, sentensi ndogo tu hivi. Wewe kwako hapa, wewe unamiliki chumba, mimi namiliki nyumba nzima na watu waliokuwepo. Lolote likitokea naulizwa mimi kama father house, father mjengo.
Ah, mimi nimemwona, nimemwacha ndani kwangu mimi.
Sio ndani kwako wewe. Haya, tufanye chumba chako wewe ndio umemuacha, lakini eneo langu mimi.
Usalama upo.
Utawala gani?
Chumba changu.
Amekufa. Nani anaulizwa? Wewe au mimi? Kwa nini hujawaelekeza watu ugeni unaokuja nao kwenye maeneo ya watu?
Ndo kama hivyo kujisahau tu mzee wangu.
Sawa, sawa.
Yaani ninafika hatua mtu unajisahau.
Leo tutaelewana tu. Kwa hiyo ulijisahau.
Mimi nilijisahau.
Yule nani yako?
Yule mpenzi wangu.
Eh?
Mpenzi wangu kabisa yule Adamu.
Yule mpenzi wako?
Mpenzi wangu.
Ah! Ah! Ah!
Sasa unacheka tena faza.
Ah! Kwanza mbaya. Umeona? Mbaya.
Yaani tukija tu kwanza kwenye ule ukweli kabisa, tukiongea ukweli ile kihaki bini haki. Yule dada bwana mbaya. Umeona bwana? Mbaya kweli kweli, kwanza mfupi. Na watu wafupi bwana, sio nisemeje, lakini bwana yule mbaya ana kichwa kama dili. Mdada la komwe, nywele zimeanzia. Mara kwanza mimi nikajiuliza huyu Shaolin Monkey. Ila nikakumbuka kwamba mashauri ni monkey wa kike hakuna. Shauri ni monkey wa eh?
Sema Faza unanikosea. Unanikosea sana ujue.
Hapa tunasema hivi, tuna uhuru wa kuongea.
Sasa wewe unanitukana hivi?
Wewe sikutusi na kuambia kweli, yule nywele zake zimeanzia wapi? Nywele zimeanzia wapi?
Mimi yule mpenzi wangu namuongeleaje vibaya hivyo?
Nywele zimeanzia wapi? Nywele zimeanzia wapi? Nywele zimeanzia. Anakomwe ana.
Faza.
Ngoja, anakomwe. Ujue macho yako ndani hivi.
Ah.
Kuna kitu kimekuja hivi. Macho yako ndani.
Mimi sitaki niongee maneno nionekane na kuvunjia heshima.
Wewe ulilewa kwani? Wakati umetokozana yule ulilewa? Pombe, ngoja nikwambie, pombe. Mfano kama hivyo ukiwa unalewa baa yenye makelele mengi, ukianza kuona kila mtu mzuri, kila mwanamke anakuangalia kwa macho ya tamaa, umelewa. Kwa pale muda wote unaweza ukalikurupua bibi, wewe mwenyewe ukaona umemchukua Hamisa.
Mimi yule nimekutana naye tangu shule bwana, unaongea nini wewe?
Kumbe umesoma naye? Wewe umesoma Mengwa? Wewe umesoma Mengwa?
Mimi naomba nikapumzike mzee wangu.
Ngoja, tunaongea kama familia hapa, baba na mwana. Wewe umesoma Mengwa?
Hamna, sijasoma wewe.
Yule mwana kichwa cha uburungi sio taira.
Naenda kupumzika kwanza.
Njoo, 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 acha dharau, acha dharau. Kwa hiyo yule umesema mpenzi wako.
Mpenzi wangu ndio.
Ila atakuwa na roho mbaya.
Kwa nini?
Sijasikia milio, sijasikia miruzi babu, sijasikia milio.
Au unamaanisha nini Faza? Mbona unakuwa unaongea uelewi?
Mimi si kwa dirishani. Mimi kwa dirishani nafagia pale, sijasikia chochote. Mara ya mwisho tu kusikia unakoroma wewe.
Mimi sikolomi.
Wewe unakoroma.
Mimi sikolomi.
Wewe unakoroma, ngoja simu yangu.
Mimi najijua nikilala sikolomi Faza.
Ngoja wewe, simu yangu ndogo iko wapi? Nimekurekodi unakoroma.
Nisikilize baba mwenye nyumba, mimi sikolomi.
Unakoroma. Nimekusikia kabisa. Mpaka nikasema wewe.
So mimi najijua, mimi siwezi nikakoroma.
Kwa hata kwa yule mgeni. Yule mgeni asingesema je, nyanyuka. Yaani kipindi mikoromo ipo, yule ndo alikuwa anahangaika kukunyanyu. Unajua yule kaamka mara ngapi? Mimi ngoja nikwambie. Yule dada kaamka mara tatu. Mara tatu. Mara nne ndo nikamwambiaje mama, kama tumbo linakuuma, nikampa ndoo ndogo ya maji. Maji hayo.
Yaani umenipiga chabo.
Ni?
Alafu ndo umeamua.
Mimi nilikuwa nipo. Wewe hujui kama mimi nishakuwaga mwanajeshi? Mimi mwanajeshi wa kutegemewa. Mimi mwenzio natembea tu. Yaani maeneo haya mimi mwenzio napita tu. Napita.
Sasa wanajeshi wako ndo unakuja kunipiga mimi chabo kweli dirishani?
Sikupigi chabo, nazunguka nafanya survey nyumbani kwangu. Sio chabo, hiyo sio chabo. Chabo ni kwenda kumchungulia mtu kwao mbali. Nimepita huku na huku nikakutana na dirisha lina sauti lina milio, nikachungulia. Hiyo ndo chabo. Lakini nikiangalia kwenye nyumba yangu nadumisha ulinzi.
Sasa kwa nini utoe taarifa mbovu kusema mimi nakoroma wakati mimi najijua mimi sikoromi?
Sio taarifa mbovu, hiyo taarifa nzuri, taarifa yenye dhahiri shairi, ukweli mtupu. Wewe unakoroma.
Ah, ulikuwa unasema usikii kelele. Ah, si hizo kelele za kukoroma, wewe unataka kelele gani?
Zipi? Sasa umesema wewe umesema ule mpenzi wako.
Ndiyo mpenzi wangu.
Sasa mbona ulikuwa unakoroma? Unaumwa?
Sasa kukoroma mtu sikalala.
Unaumwa?
Umwa nini?
Wewe. Wewe njoo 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 njoo. Nakuuliza hivi, wewe unaumwa?
Umwa nini? Wewe Faza, mimi sikuelewi.
Sasa sikiliza. Mimi bwana nisikuongopee. Hapa mimi bwana wagonjwa siwataki. Kwa sababu hapa wagonjwa wakiwa wengi hapa ndio utaleta mambo ya upinde hapa, rangi zitaandamana hapa nyumbani, mimi sitaki. Wewe bwana hama.
Mimi siumwi.
Usingelala. Ujue kale kafupi.
Ah, huyo aliokoroma sio mimi, mimi siumwi.
Ndio yule mfupi anakomwe lakini ana mwili.
Eh. Eh, ndio. Ndio nilichopenda hicho eh.
Ama. Kwa sababu haiwezekani unakuja na mtu utambulishi, basi haya umeshindwa kutambulisha, basi fanya kazi, watu waone kabisa kuna kazi ilikuwa inafanyika, watu washindwe kulala.
Sasa kazi gani mimi mbona nimelala naye tu fresh Faza?
Kulala naye ndio umelala naye mpaka umekoroma, nimekusikia.
Mimi siumwi.
Yaani wewe ulikuwa unakoroma kweli kweli.
Mimi sikoromi kweli tena.
Unakoroma. Unahama.
Ah, sasa naama vipi kama hivyo kweli?
Mimi hapa nilichosema tu kwa sababu ya kukusaidia wewe, hapa unahama.
Kwa sababu haiwezekani unakuja na mgeni hujatoa taarifa, alafu nakuja kukuuliza unasema yule mgeni mpenzi wako. Mpenzi wako umefanya kitu gani kuaminisha watu mpenzi wako? Basi jama, tungesikia milio, tungesikia milio babu, tungesikia milio. Kimya, ina maana kazi hamna. Mimi siwezi kukaa na wagonjwa hapa nyumbani kwangu, nitakuja kutengeneza mambo ya upinde, staki. Mimi usinione hivi, mi mwamba kweli kweli, mi mwamba.
Ah.
Ah, wewe unajua mimi kwa nini wananiita Nanga Mpela? Ala, mi kiboko kila sehemu ninachata. Wewe hapa unahama, usije ukaniharibia kabisa jina la mtaa wangu. Unahama,
Lakini mimi siwezi.
unahama wewe mgonjwa, unahama. Huwezi ukalala na mtu yule.
Yaani hata tukisema uwapigie wazazi wangu.
Unajua yule akilala, umeona hivi, akilala akisema nalalia kifua na tumbo, kuna vitu vinanyanyuka hivi. Unapataje usingizi wa kukoroma wewe? Unahama,
Motherfucker. Motherfucker.
unahama.
Friend fucker.